Papy Kabamba Tshishimbi kusajiliwa Simba? Swali hili bila shaka linahitaji majibu ya kina, lakini pia swali la pili ni kwamba je, itakuwa ni pendekezo la kocha Sven VanDenbroeck? Lakini swali la mwisho ni endapo atasajiliwa Simba, atafiti kwenye mfumo wa Sven na kuwa faida kwa klabu? Majibu ya maswali haya yote yatajibiwa kiufundi. Tazama video hii hadi mwisho nami nakuahidi kukukata kiu yako. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Pia nimekuwekea video nyingi kwenye kisanduku cha maelezo hapo chini, unaweza kutazama baada ya hii. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Maswali yapo mengi ya kujiuliza, lakini kubwa zaidi, je, ni kweli Simba ya Sven inamhitaji Papy Tshishimbi? Wote tunajua kuwa uwanjani Tshishimbi hutumika katika maeneo mengi, lakini eneo lake la utawala ni nafasi ya kiungo wa ulinzi, lakini hubadilika kulingana na majukumu atakayopatiwa uwanjani. Kipindi cha Zahera, Tshishimbi alitumika kama kiungo wa ulinzi na wakati mwingine kama kiungo wa kati na mshambuliaji wa pili. Zahera alianza na Abdulaziz Makame na Mohamed Isa Banka wakisapotiana na Mapinduzi Balama, huku mawinga wakiwa ni Patrick Siboma na Deus Kaseke. Tshishimbi alianza kama second striker akiungana na mmoja kati ya Juma Barinya, Sadney Urikhob au David Moringa. Tshishimbi ametumika katika majukumu haya kwa takriban katika mechi zote za klabu bingwa Afrika na hata shirikisho. Kuna wakati pia Tshishimbi alicheza kama kiungo wa kati kutimiza majukumu haya, hasa kocha akianza na Fei Toto, Mohamed Banka na Tshishimbi. Hapa Tshishimbi hubadilishana majukumu ya kiuchezaji na Fei Toto, yani mmoja akipanda mwingine anabaki kama kiungo wa kati, lakini swali linabaki pale pale. Je, itakuwa ni tija kwa Simba kumsajili Tshishimbi? Kwa upande wangu naweza kusema hapana, yani weka big no. Yaani Simba ya Sven haina haja ya Tshishimbi, na kama watamsajili basi itakuwa ni hasara kwa klabu. Wengi huenda wanaona itakuwa ni faida, lakini kwangu ni kinyume kabisa, na nina sababu kuu tano za kusema hivi. Twende sawa. Umri wake. Tshishimbi alizaliwa mwaka 1990. Hii ni sawa na kuwa na miaka 30 sasa. Umri huu kwa mchezaji huwa ni wa hatari zaidi, kwani mchezaji hupungua nguvu na kupelekea kupungua kwa kasi na performance uwanjani. Umri huu humfanya mchezaji apate majeraha kirahisi na kuchelewa kupona. Umri huu mchezaji hushindwa kutimiza majukumu yake vizuri akiwa dimbani. Huu ni umri wa karibu kustaafu soka na sio kucheza soka la kiushindani. Pia Simba ina wachezaji vijana zaidi kiumri ukilinganisha na Papy Kabamba Tshishimbi. Mfano, Fraga ana miaka 27, Ndemla anayo 24, Mzamiru 24, Sharafu Eldin Shiboub ana 25, huku Mkude akiwa na 27. Mbele ya hawa wachezaji kiumri, Tshishimbi hana kazi. Kwa nini nimezingatia kigezo cha umri? Kwa sababu Simba bora na imara inahitaji mchezaji kijana kwa ajili ya matumizi ya muda mrefu. Pili, Simba ina wachezaji wengi wenye umri mkubwa kwenye safu ya ulinzi. Vipi ikiongeza na safu ya kiungo? Maana yake Simba itakuwa nzito eneo la chini kuanzia kwa kiungo wa ulinzi hadi kwa mabeki. Majeruhi. Kama Simba watamnasa Tshishimbi, basi kuna uwezekano mkubwa akapata majeraha ya muda mrefu. Hii ni kutokana na kutumika sana akiwa Yanga. Huu sio uchawi wala ushirikina, bali ni sayansi ya soka. Matumizi ya mchezaji yakizidi, basi huwa ni hatari kwa mchezaji mwenyewe, hasa kwa kupata majeraha au kushuka kiwango. Hii ni sawa na Shiza Kichuya, yaani msimu wa kwanza wa Aussems alitumika sana, hakupata majeraha, lakini msimu uliofuata Kichuya alishuka kiwango kwa kasi, kisha akapelekwa Misri. Swali, kwa nini wachezaji wa Afrika hushuka kiwango haraka kutokana na kucheza mechi nyingi kwa msimu kuliko barani Ulaya licha ya kuzidiwa kwa idadi ya mechi? Jibu ni kwamba miundombinu ya mchezo huwa ni migumu na mibovu kumfanya mchezaji kutumia nguvu nyingi zaidi kuliko hata Ulaya. Tshishimbi ametumika muda wote enzi za Mwinyi Zahera, msimu mzima amekuwa ndio mchezaji kiongozi uwanjani na kinara mbele ya Zahera. Hivyo bila shaka atakuwa amechoka na hata kupunguza upinzani mbele ya timu mpya. Simba ikimsajili haitolamba dume, bali itauziwa majeraha tu. Kiufundi Tshishimbi haelekezeki. Katika hili acha nikupe mfano katika mechi ya klabu bingwa Afrika, Yanga versus Zesco United ya Zambia. Yanga ililazimishwa sare ya goli 1-1 na goli la Kamuso kwa dakika ya lala salama. Tshishimbi alionyesha ni jinsi gani kimbinu na kiufundi haelekezeki. Zahera alianza hivi: Katika eneo la mbele, Sadni na Tshishimbi ndio walipewa jukumu la ushambuliaji. Sadni alitimiza jukumu lake vizuri kwa kiasi kikubwa. Alijitahidi kusimama kama mtu wa mwisho, japo naye kiasili sio mtu wa kusimama eneo moja. Tshishimbi alishindwa kumsaidia Sadni kama second striker. Bila shaka Zahera aliamini Tshishimbi anaweza kubaki kama mshambuliaji, lakini Tshishimbi alishindwa kufanya hivyo. Tatizo la Tshishimbi ni kucheza kila eneo, yaani hata angekuwa kiungo basi angecheza uwanja mzima mpaka ulinzi. Tabia hii zinamfanya ashindwe kutumika vizuri katika mechi zinazohitaji mipango mingi. Kutokana na hili kulifanya Yanga iwe na idadi ndogo ya wachezaji eneo la Zesco timu inaposhambulia. Hii ndiyo tafsiri ya halisi ya viungo kupiga mashuti kutokea nje ya 18. Hii ilileta faida kwa Zesco kwani mashuti mengi hayakulenga lango. Laiti kama Tshishimbi angekuwa anasimama kama mshambuliaji wa pili, ingekuwa ni rahisi kuwalazimisha mabeki wa Zesco kufanya makosa na kuadhibu. Udhaifu wa Tshishimbi ulimfanya Sadni kukabwa na mabeki watatu pindi anapojiandaa kupokea mpira na hata akiwa na mpira. Tukiachana na mechi ya Zesco, mechi nyingi Tshishimbi hucheza kama kiungo wa ulinzi, lakini bado anashindwa kukaa eneo moja. Chini ya kocha Loic Tshishimbi huwekewa backup inamfanya akae eneo moja pekee. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Simba ambapo Yanga waliibuka na ushindi mwembamba goli 1-0, Tshishimbi alicheza kama kiungo wa ulinzi aliyebebwa na Saidi Makapu. Makapu alicheza kama beki wa kati, lakini hakucheza katika mstari mnyoofu na Lamine Moro. Badala yake kuna wakati alipanda kidogo kuungana na Tshishimbi katika eneo la kiungo wa ulinzi na kumwacha Feitoto kumiliki dimba la kati, huku Haruna Niyonzima na Mapinduzi Balama wakiwa kama viungo washambuliaji kulia na kushoto. Mbinu hii ilimfanya Tshishimbi kutumika eneo moja na kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa maelezo haya ni dalili kuwa matumizi ya Tshishimbi ndani ya Simba yatakuwa na masharti mengi kiasi cha kumfanya asiwe na faida tena. Hakuna tofauti na waliopo. Pale Simba kuna mchezaji kama Mzamiru Yassin ambaye ni box to box midfielder anayejitambua. Pia yupo Jonas Mkude ambaye ndiyo master wa eneo hilo. Pia yupo Mbrazili Fraga Vieira. Pia kuna Saidi Ndemla, bila kumsahau Sharafu Eldin Shibobo Abdurrahman. Wote wapo vizuri sawa na Tshishimbi. Simba ikimsajili Tshishimbi basi itakuwa ni udhaifu wa kocha kushindwa kutambua muunganiko sahihi wa viungo wa kati na wa ulinzi ili kuifanya Simba kuwa bora zaidi. Huenda hujanielewa bado, lakini jiulize, kwani Tshishimbi anamzidi nini Mkude au Mzamiru, Vieira au Shibobo? Tofauti ni ndogo sana kiasi cha kurekebishika haraka. Uhitaji wa Simba kwa sasa. Uhitaji wa Simba kwa sasa sio kiungo wa ulinzi wala wakati, bali ni mshambuliaji na mabeki wa kati na pembeni. Sio lazima kusajili tu ili kuikomoa timu pinzani, bali usajili uwe ni wa tija kwa mipango na malengo ya timu. Usajili sharti uzingatie umri kwa ajili ya matumizi ya mchezaji kwa muda mrefu. Pia uzingatie mahitaji ya kikosi ili kuboresha sehemu zenye upungufu. Simba ni bora ikawekeza nguvu zake katika kuwasaka mabeki bora na washambuliaji bora kuliko kuwekeza kwa Tshishimbi ambaye hatokuwa na faida kwao. Mimi nimeshakueleza haya. Zamu yako wewe, niambie, je, Tshishimbi akitua Simba atakuwa na tija kwa timu? Ongea ule ukweli wako wa moyoni bila kuongozwa na hisia. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Pia usisahau kutazama video zingine za kiufundi nilizokuwekea hapo chini. Hadi siku nyingine, kwa heri.